Tumepata bahati kubwa kwenye wilaya yetu na mkoa wetu wa Dodoma kumpata shekhe wetu, na hili jambo la leo analofanya shekhe wa wilaya aliwaambia, yeye ndo aliteuliwa na mufti wa Tanzania kukabidhiwa mambo yote ya waraka huu wa maadili nchi nzima. Tumswalie Mtume Muhammad. Nchi nzima yeye ndo alisema, akaambiwa wewe chukua na wewe ugawe wenzako. Lakini mnamuona kwenye sherehe mbalimbali ambazo za kitaifa ambazo yeye ndo anayeshughulika. Katika bahati tulioipata, na ndio maana hata mimi siku zote nawaambiaga kwenye vikao na shekhe wa wilaya nawaambieni, ukisikia mtu anatupiga anapiga vita kiongozi wetu, lazima tumkemee kwa hali na mali. Hatuwezi kukubaliana na nani na upuuzi wa namna hiyo. Kazi anayoifanya leo hii, alikuwa na kazi kubwa, staki ya yeye mwenyewe atakuja kuelezea, lakini msione kwamba tume nani. Na shekhe aliwaasa hapa kwamba sisi sote lazima tuwe na subira, na nyinyi wote mkasema shekhe, tunakuwa na subira, tunamsubiri shekhe wetu wa mkoa hata mpaka saa 12 ili mradi akanyage hapa kwetu Chemba. Tumswalie Mtume Muhammad. Kwa maana hiyo lazima tumuunge mkono, tumpende kiongozi wetu wa dini ambaye amekuja kwenye wilaya yetu hii. Tumepata mtu kwanza, mtu mwenyewe mtaratibu, hajivuni, haringi. Wakafikiri kama angelikuwa ni shekhe mwingine sangeniambia mwenyekiti kaa. Umeona bana? Tumswalie Mtume Muhammad. Wallahi nakwambia. Na ndio maana mimi nawaambieni lazima tushikamane, lakini shehe kabla hajafika shehe hapa, sasa aliwaambieni shehe wa mkoa, aliwaeleza sifa shehe wa mkoa. Alikuwa hayupo, nyinyi mmeelezwa na shehe wa wilaya. Shehe wa wilaya na shehe huyu kama kitu cha baba moja mama moja. Hata huyo shehe wenu wa wilaya nyinyi mnamuonaga kwanza anajikweza, hata ukimpiga kibao yeye hata yuko salama tu. Mzee wa watu hivyo hivyo, alhamdulillah, shehe wa tarika. Sasa wanafikiri ni tarika tu. Wewe gusa uone balaa hiyo. Tumswalie Mtume Muhammad.
Tunafahamu mmomonyoko wa maadili ulioko nchini mwetu, na hasa kwa sisi Waislamu. Vijana wetu maadili yamekuwa ovyo, nyumba zetu hivyo hivyo, maadili yamekuwa ovyo. Tumeacha tulio wengi maelekezo ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukafuata dunia. Watoto wetu wanatembea uchi, watoto wetu wanasuka nywele, au sio vijana? Haya, kuna kitu sasa hivi kimezuka hata hapa wilayani kwetu wanaita waronjo, si wapo? Kwa maana Uislamu umeshaporomoka, yale maadili ya Kiislamu mengi yameporomoka. Lakini ndoa zetu pia hazina maadili. Tumeacha maadili mema, tumeingia katika maadili mabaya, katika mwenendo mbaya. Watu hawaheshimu ndoa zao. Wako wanawake ambao hawaheshimu ndoa zao, wako wanaume ambao hawaheshimu ndoa zao. Swala la shehe wakata kusikiliza masuala ya ndoa ni kusuluhisha ile ndoa ili watu waendelee kuishi. Ndio mashehe wetu wakata mtakavyofanya.
Kwa mahaba na mapenzi makubwa ya watu wenye kujituma na kufanya juhudi. Kamwonea haya pia mzee wangu Alhaji Kilala. Ana majukumu mengi, kazi zake nyingi, lakini kukihitajika jambo lolote mkoani, hata viongozi ambao wako mjini hawajafika, yeye kaishafika. Niseme tu shekhe wa wilaya huyu, kama tunafanya musabaka, mimi naweza nikasema ni shekhe wa wilaya nambari 1. Na hili silizungumzi hapa, hata kwenye vikao vyenyewe nazungumza. Kwa sisemi kwamba nampaka mafuta kwa mgongo wa chupa, ni kwa juhudi zake, unyenyekevu wake, utiifu wake.
Ukimwambia fanya fanya, nenda atakwenda, lakini utiifu anauonyesha ni mkubwa, na haswa kwa viongozi wake wa juu. Na hata nikizungumzia mwenyekiti katika wenye viti wa wilaya, Alhaji Hilali namba moja. Nikizungumzia makatibu, katibu wa wilaya huyu namba moja. Na kama mtaona mna shaka, nyinyi chunguzeni tu. Sasa hakuna siri ya maendeleo na mafanikio zaidi ya kupendana. Watu mnaofanya kazi pamoja lazima muelewane, mpendane, mshirikiane. Alafu usitafute dhaifu la mwenzio ukafanya ndio bakora ya kumchapia, bali kazi yako wewe unatakiwa umkumbushe, fadhakir fa inna faati dhikra, sio Mungu ndio anatutaka tupendane, ndiye anayetutaka tushikamane, watasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuambia wala tanazau fatafshalu watadhhaba rihukum, msigombane mtafeli, kisha nguvu mliokuwa nayo itachuja, itaondoka, itamalizika. Adui anaweza akakuatakini akakuleteni madhara katika umoja mliokuwa nao. Na mwisho nishukuru shekhe kutekeleza ahadi ya kwamba kutaka na mimi leo niwe shuhuda kama na yeye nilivyomtoa chambo wakati Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubeir Bilali alipohudhuria hapa Dodoma na kufanya mkutano na viongozi wote wa mkoa wa Dodoma kwa wilaya zote saba, ikiwepo kuna semina elekezi kama hii, lakini akiwepo naibu chief kadhi wa Tanzania Bara Sheikh Ali Hamisi Ngeruko, na kukabidhi mwongozo ambao alitaka mwongozo huu ukabidhiwe kwa viongozi wahusika. Shekhe wa mkoa kama mimi nilikabidhiwa kwa niaba ya mashehe wa mikoa wote wa Tanzania.
Takbir.
Kwa hiyo ulifunguliwa pale na mimi nikapokea kwamba kwa niaba ya mashehe wote wa Tanzania nimekubali kupokea mwongozo huu ambao utawafikia mashehe, lakini na mimi ili baadaye msije mkaniuliza tena maswali, hawa mashehe wenyewe wako hapa hapa, na mimi mwongozo nautoa kwao, na wewe kadhi utawakabidhi. Kwa hiyo nikamkabidhi chief kadhi, naibu chief kadhi akawakabidhi mashehe wote wa wilaya saba, wakapata mwongozo ule ambapo mufti alinikabidhi mimi kwa niaba ya mashehe wote wa mikoa. Sasa na pale pale wakatakiwa waushushe chini kwenda kwa mashehe wa kata, na mashehe wa kata waushushe kwa maimamu, wapitie kile ambacho kina manufaa kinaweza kikawasaidia, basi wafanyie kazi. Na pengine kingine wanacho kizuri zaidi kuliko hichi ambacho walikuwa wanakifanyia kazi, sio akiache, hawakiunganishe na hiki, viende sambamba pamoja.